Sasa unacheka.
This time wewe.
Eh? Mimi nimekuja leo nataka tuongee tu Dokta vizuri unieleweshe, maana naangalia video zile na follow video zako YouTube naangalia unavyoelezea hivi vipimo na nini.
Mm, mm,
Sasa niko na maswali nikasema ngoja leo nikienda nitamuuliza dokta vizuri.
mm, mm, mhm,
Kwa mfano jana nimenunua kipimo.
mm,
Nikacheki zile tarehe za maji plus nanili plus kipimo.
mm, mm, mm,
Tarehe zinatofautiana. Ya maji ni nyingine na ya kipimo ni nyingine. Ni vipimo vya Abbott.
mm, mm,
Kampuni moja inaitwa Abbott.
mm. Sasa kwa umri wako, kabla sijajibu, kipimo kikiwa kinasoma tofauti, kiko sawa, kiko sawa?
Sasa
Kwa uelewa wako tu, kwa umri wako na kwa elimu yako, kwa kila kitu chako.
ni ile mimi ninavyoelewa ni kwamba labda batch za kutengeneza ndo zinaweza zikawa tofauti. Labda vipimo.
Swali langu, mbona unakimbia kujibu? Si una haraka gani?
Si ndo najibu hapo, dokta.
Twende taratibu. Swali langu ni hivi, kwa uelewa wako na elimu yako, ikiwa hivyo kiko sawa au kiko sawa?
Kikawaida hakiko sawa. Lakini
Sasa kama hakiko sawa, lakini inakuja kwa nini?
sasa si dokta unisikilize alafu nitoe wasiwasi wangu?
Tutapoteza wakati tu. Kama una swali la maana,
Si ndio haya dokta yako kueleza kaa sio maana kwa sababu ushafanya utafiti una majibu. Kwa sisi ambao hatuna utafiti hatuna majibu.
una umri wa miaka mingapi?
36.
36 unauliza maswali ya namna hiyo?
Ndio.
No.
Sasa dokta mtu kama anataka kujua, kwani kujua kuna mwisho? Eh? Wewe mwenyewe ulibidi uingie kwenye utafiti ujue kwa nini kipimo hiki kikipima kinatoka hivi, kwa nini kipimo hiki. Ina maana ulifanya utafiti ndio ukaja kujiza.
Jumapili nitajibu, nitakuwa naongea na waandishi wa habari, nitalijibu hilo. Lakini kwa mtu mwenye akili hata darasa la pili hawezi kuuliza swali la namna hiyo. Nitajibu kwa sababu kuna mtu alikuja hapa juzi. Tatizo lao mtu akiona na mtu anaingia tu. Na
Hakukuwa na mtu kabisa.
si unagonga bwana, au unaingia bila kugonga kujua kama kuna mtu au vipi. Kuna profesa fulani aliniuliza, siwezi kutaja jina lake, aliniuliza swali hilo hilo. Mwenyewe kajipanga kweli, sio sababu alikuwa anajua ni profesa, hata sijui. Akanambia, kwa nini Unigold iseme positive, kwa nini kipimo kingine kiseme hivi?
Kiseme?
Kwa mfano damu yako, si ndio? Kwenye kipimo A inasema positive.
Hata cha jana mimi nimepima clear positive. Ndio cha Abbott.
Nisikilize basi.
Si ndio na?
Mbona una haraka?
Ehe.
Na kipimo kingine kinasema negative.
Na ni same damu.
Na damu ni hii moja. Tatizo linakuwa ni nini? Nikamuuliza, kwa uelewa wako na elimu yako na umri wako wa profesa, kipimo hichi cha kwanza kinasema negative ni kipimo cha ugonjwa gani? Cha HIV. Hichi kinachosema positive ni cha ugonjwa gani? Cha HIV. Kwa elimu yako ya profesa, kipimo kikiwa kina tarehe tofauti na kipimo kikiwa kina tarehe kiko sawa, kipi kizima?
Ambacho kiko sawa. Tarehe zinazofanana.
Kwa nini ufuate majibu ya kipimo kiko sawa na kipimo sawa kinasema iko kizima?
Pengine kwenye kutengeneza hizi ambazo haziko sawa, pengine kuna changamoto ilitokea. Au pengine kuna, unajua saa nyingine labda ni makusudi ya watu, huwezi kujua pia Watu wanapewa
Ni akili mbovu tu ya Afrika. Unajua mtu hata darasa la pili hawezi kuuliza swali la namna hiyo. Ukiona mtu anauliza swali la namna hiyo, ujue uwezo wake na panzi unafanana. Kwa sababu kitu kimeshaona kabisa. Kwa mfano haya maji wamekuambia expire date, kwa mfano ina karatasi ngapi hapo?
na karatasi moja tu.
Ziko tatu bwana.
Ah, picha.
Picha ziko tatu.
Picha ziko tatu. Mm.
Haya, picha ya kwanza iseme maji ina expire tarehe 22.
Mm.
Picha ya pili iseme tarehe 23. Picha ya nne tarehe 26. Hichi kitu kitakuwa salama?
Hapana.
Okay. Kuna mwingine kaja na yeye anafanya kazi maabara.
Mm.
Nikamwambia chukua damu ya mtu positive,
Mhm.
ya mtu anayegundulika kwenye kipimo real negative, kwenye kipimo fake positive. Tuchukue kwanza hiyo damu tuweke kwenye vipimo 6.
Vipimo sita tofauti vya brand tofauti tofauti au brand moja?
Brandi moja. Unigold.
Ah, kwa Unigold. Mhm.
Majibu akatoka tofauti.
Kwenye kipimo hicho kimoja.
Kimoja hicho hicho. Na hata jana Singida jana, marafiki zangu wako hospitali wametumia kipimo maskini Unigold, nikamwambia hebu weka kwenye damu yako vipimo, weka damu yako kwenye vipimo vitatu. Majibu yakatoka tofauti. Sasa nikamwambia tukubali kipi?
Tatizo ni nini?
Sio tatizo ni nini, tukubali kipi?
Mm.
Na yote imetoka hospitali na wewe ndio uko na wakubwa na kipimo imetoa tofauti. Tukubali hichi na tukubali hichi kwa sababu gani? Na tukatae hichi kwa sababu gani?
Mm.
Na vyote vimetoka kwenye box ile.
Mm.
Lakini mimi binafsi niliwauliza watu wa Unigold, kwa nini hamtaki kueleza kwa kina kwa nini boksi na tarehe yake, kwa nini maji na tarehe yake, kwa nini kipimo kina tarehe yake?
Mm.
Kwa nini mkiulizwa mjibu? Kwa nini kampuni nyingine ukiwauliza wanakujibu straight kabisa, hawana hata kukona kona, wanakueleza maji tulitumia hichi, tulitumia hichi. Kwa nini nyie hamjibu? Sasa hichi kipimo ni cha HIV, dakika 7 negative. Sasa una hiari kukikubali, kukikataa.
Shida yako daktari ndio hiyo.
Kwa
Unapaka mtu jibu shote nikilia, una hiari kukubali au kukataa.
sababu hichi kipimo ni cha malaria, cha HIV.
HIV.
Sasa naona unapima nini?
Yani, see, I don't understand.
Na hicho ndio kinachofanya Afrika mnakuwa wajinga.
Eh,
Mnazungumza lugha isiyokuwa yenu wakati mna lugha yenu, ndio vitu vinawasumbua. Kwa sababu mimi nimekaa na hawa maprofesa, unamuuliza kitu cha maana
anakujibu.
anakujibu kitu cha ovyo kweli. Sasa unajimuuliza huyu anafundishaje watu na watu wanaelewa?
Sina makaratasi dokta. Watu wanafuata makaratasi yanavyosema wanasoma.
Sasa ndio hiyo changamoto ambayo ndugu zetu mna. Sasa mgonjwa yeye mwenyewe ana hiari kuona bwana vipimo hivi vya HIV viko takriban sasa hivi wameviongeza kampuni chungu nzima. Sasa hivi wanaandika na Kiswahili wa Marekani. Umeona wakiandika Kiingereza labda hamuelewi. Kwa hiyo mgonjwa mwenyewe utajua. Sasa mimi na wewe tena kuonana ni tarehe baada ya miezi 3. Sio tena kama kuja kunisalimia karibu. Lakini tofauti kuja kunisalimia miezi 3, njoo tupime ili tuweze kuthibitisha. Tukimaliza miezi 3 mimi na wewe tena sina. Haya.